Oh yeah. Leo hii nakuletea recap ya movie ambayo inaitwa The Corpse of Anna Fritz. Anna Fritz ni mwanamke mrembo anajulikana nchi nzima ya Hispania kutokana na urembo wake matata. Kila mwanaume anatamani sana kulala naye kutokana na urembo wake. Hizo ni sifa za huyu Anna anayependwa na kila mtu nchini humo. Filamu yetu imeanza na kifo cha mwanamke huyu. Maiti yake inaanza kuburuzwa kwa machela kupelekwa mochwari. Wanaiweka maiti hiyo humo na kuwasubiri ndugu waende kuichukua na kuizika. Wakati maiti hiyo upande wa pili, vijana wawili Ivani na Javi wanafika hospitali hapo kwa ajili ya kumuona rafiki yao kipenzi daktari aitwaye Pau. Wamemfuata mdau kwa sababu anataka kuondoka naye kuelekea kwenye pati. Wanamuita daktari huyo na kuzungumza naye ili waende naye kwenye pati, naye anawaambia kwamba atakwenda baada ya kumaliza kazi yake ya siku hiyo. Wakati anazungumza yeye, Ivani anakumbuka kwamba maiti Anna ilipelekwa hospitali hapo, hivyo anataka kuiona. Linaonekana kuwa ni tatizo, lakini kwa sababu ni rafiki zake Pau anakubaliana nao na kwenda nao mochwari. Wanaingia humo na kuifuata maiti ya Ana na kuiangalia. Ni mwanamke mrembo mno. Ivani anawaambia kama alimkosa Ana akiwahi, kwa nini wasichukue nafasi hiyo wafanye naye mapenzi msichana huyo? Javi anakataa kata kata, ila Pau haonekani kukataa sana kwa sababu ameshawahi kufanya mapenzi na maiti ya binti fulani wa miaka 15 mpaka 18 ambaye alishawahi kupelekwa mochwari hapo. Javi hataki kuona yakitokea na anatoka na kwenda kwenye chumba kidogo mumo mochwari, na Ivani anaanza kufanya mapenzi na maiti ya Ana. Wakawa wanamwangalia huku akiwa waamini kama mwanamume ameamua kufanya mapenzi na maiti ya Ana. Alifanya nayo mapenzi maiti mpaka alipomaliza, kisha akamwambia na wenzake wakajaribu, kwa nini mzuri sana. Javi alikataa, lakini Pau alikubali na hivyo akaenda kufanya mapenzi na maiti ile. Wakati wakiwa katikati ya tendo, ghafla Ana anafumbua macho yake na kumwangalia Pau. Pau akashtuka sana, wenzake waliokuwa kwenye chumba kile wakaja kuona nini ambacho kimetokea. Akaonesha Ana mwanamke alifumbua macho, lakini mwili wake ulikuwa mzito kusogeza viungo vyake. Ana alifumbua macho na kumuona Pau akifanya naye mapenzi. Hilo lilikuwa kosa, kwani kama mwanamke angetoka humo na kupeleka kesi polisi na angesema kwamba alibakwa, nini kingetokea kwao? Hakika angefungwa kifungo kirefu sana gerezani. Hakutaka hilo litokee. Ivani akamwambia kama inawezekana basi wamuue Ana. Yalikuwa ni maamuzi magumu sana, na aliendelea kusisitiza kwamba kama wangefanya hivyo basi hakuna mtu yeyote yule ambaye angegundua kwamba wao ndio ambao walifanya mauaji hayo, kwa sababu kila kona watu walijua kwamba mwanamke wao alifariki dunia. Pau akawa na sita sita kubaliana na Ivani, lakini Javi akakataa kata kata. Alichowaambia wamsaidie Ana kumtoa humo mochwari. Sasa hilo swala likawa limeleta matatizo humo ndani. Kwa nini wamsaidie? Ana asingeweza kukaa kimya na Ivani angeenda kusema na wao kuingia matatizoni. Ubishi ukaanza baina ya Ivani na Javi na mwisho wa siku wakaanza kupigana. Kwenye kupigana huko Ivani alimpiga sana Javi kiasi cha kuanza kupoteza uhai wake. Ivani alishikwa na hofu zaidi, ikabidi Pau amsaidie kumpeleka Javi kwenye kile chumba kidogo na kumhifadhi humo. Wakati huo alikuwa akijadili namna gani wanaweza kumsaidia Javi. Wakaanza kujiuliza wafanye nini. Ghafla daktari mmoja akawa anakuja kule ulipokuwa, ikabidi Pau aende kuzungumza na daktari huyo ambaye alishikwa na butwaa. Kwa nini Pau alikuwa ndani ya mochwari na wakati huo mlango ulikuwa umefungwa kwa nje na ufunguo? Alimdanganya kwa kumwambia kuna daktari alimfungia, akamwambia uondoke, wakaondoka, ila baadaye tena Pau alirudi humo ndani. Sasa hali ya Ivani ilibadilika, mwisho wa siku anatokwa na damu nyingi akafariki dunia. Hapo tena wakaanza kujadili nini cha kufanya. Wakakubaliana uchukue mwili wa Ivani na kwenda kuutupa kwenye pipa la takataka. Wakaanza kufanya mpango wa kwenda kuutupa mwili huo. Wakati huo Ana anasumbua, wakakubaliana wamfunge kamba humo ndani, wakati Ivani anakwenda kuangalia sehemu sahihi ya kuutupa mwili wa Javi. Huku nyuma Pau alimfunga kamba Ana, lakini alijifungua bila yeye kufahamu. Akaanza kutoroka humo ndani kwa kutambaa kwa sababu hakuwa na nguvu za kutembea. Hakufanikiwa, kwani alikutwa na kuchukuliwa na kurudishwa ndani. Humo kukawa na ugomvi sasa. Pau alibadilika akamwambia Ivani kwamba ilitakiwa muache Ana ili aondoke, lakini Ivani akamwambia kwamba haiwezekani kwa sababu msichana huyo angesema kwamba walimuua Javi na kumbaka. Hivyo ilikuwa ni lazima Ana auawe humo ndani. Hilo halikuwezekana, kwani wakati wanaongea tayari Ana aliinuka na kuchukua mkasi na kumchoma Ivani shingoni. Pia akamchoma Pau tumboni mara kadhaa. Mwisho wa siku akakaa chini na kujichoma mkasi ule tumboni. Ndani ya usiku mmoja, ndani ya chumba kimoja, mauaji ya watu wanne yalitokea ndani ya masaa kadhaa tu. Ni moja ya movie nzuri sana kuiangalia.